Jovia. Jovia. Abe dada. Njoo.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Abe dada.
Dada hataki kusikia chochote wala lolote lile. Sasa hapa jamani, ni mwanaume wa aina gani huyu asiyotaka kumsikiliza mwanamke wake?
Sinaongea na wewe hapo, unatoka wapi saa hizi? Naongea na wewe, ina maana naongea uone. Yaani hivi wewe mbona unadharau sana wewe? Sinaongea na wewe. Yaani mimi naongea, alafu wewe unajifanya unisikilizi, unajifanya unadharau sana, si ndio? Na kuongesha toka kule sebuleni, unijibu chochote. Unakimbilia chumbani kuja kulala.
Safi. Abe. Njoo. Tunachelewa.
Hivi tuna mtoto masaa mawili utafikiri unakusanya nguo zote twende mkoani bwana.
Jamani mume wangu, nisamehe basi.
Fanya haraka haraka basi.
Ah, sawa.
Shikamoo Safi.
Marahaba mwanangu, jambo. Mimi pia nimekumisi.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta.
Blaza, mbona ingia bila kupiga hodi?
Wewe mpumbavu nini? Naanzaje kupiga hodi humu ndani? Hali ya kuwa kila kilichopo humu ndani inahusika kwa asilimia zote. Kwa hiyo Joeli, umegeuza hiki chumba kufanya huu upumbavu. Mimi sijakupangia hiki chumba kwa ajili ya kufanya huu upumbavu na hawa mabinti. Mbona unapenda kunikwaza sana? Hiki chumba ni kwa ajili ya kazi. Nimekupangia hiki chumba ili upate utulivu wa kiakili na kimwili, ili mradi tunapofanya kazi zetu uwe standard, uwe smart. Lakini mwisho wa siku unaingiza mabinti ambao hawana kichwa wala miguu. Kweli?
Sawa blaza, umesema nije nifanye kazi, umenitoa umenileta mpaka hapa, lakini kwa hiyo ndio sitakiwi kuwa na mahusiano?
Amewahi kukupa shilingi ngapi ambao ukasema ujivunie leo hii kwamba demu wako alikupa pesa? Amekupa shilingi ngapi? Niambie. Kwa sababu sio tu unaanza kujisifia kwamba sio binti ni demu wangu. Demu wako hana mbele wala nyuma, hana kichwa wala miguu, hatoi pesa. Dada, sio kama nakukashifu, lakini nazungumzia masuala ya pesa. Binti, una uwezo wa kumhudumia huyu kijana? Nakuuliza wewe, una uwezo wa kumhudumia huyu kijana?
Hapana.
Hapana eh? Sasa nikushauri, huyu ni bidhaa, na hapo unapomwona yupo kazini, usitake kunipanda kichwani, iwe mwanzo na mwisho. Tumeelewana?
Sawa.
Joel, naomba ufocus na kazi. Nimekutoa kijijini Njombe kwa ajili ya kufanya kazi. Nataka ufocus na kazi. Sio unafika huku unapata uhuru ambao uhuru wa manyani, unaanza kufanya mambo ambayo hayapo kabisa katika mipango yetu. Mimi sitaki kusikia haya mambo. Wewe, toka. Toka nje! Nimesema toka nje.
Blaza, lakini mbona unamfukuza sasa? Kumfukuza
Lakini nini? Lakini nini? Unataka kusema nini?
Ndio aina ya maisha ambayo umechagua, si ndio? Hii ni mbaya sana. Kwa hiyo rahisi ukianzisha mahusiano kama haya, ni kipi ambacho utakivuna hapo?
Yaani wewe ni dada yangu lakini pia ni rafiki yangu. Yaani toka niingie kwenye ndoa sijawahi kuifurahia ndoa yangu. Kuna wakati nakaa na kutafakari, hivi wanandoa wote wanapitia changamoto hii? Mume wangu mimi anatoka asubuhi, anarudi usiku. Ninapokuambia rafiki yangu, sio usiku wa kawaida, usiku wa manane, na akirudi yeye amechoka. Ni kuoga, kulala, asubuhi kuamka kwenda kazini, kurudi kwake kama hivyo. Hivi dada, jamani, mimi ni mwanamke wa aina gani ninaweza kuvumilia ndoa ya aina hiyo? Nimechoka, nimechoshwa na hii ndoa yangu. Siko tayari tena dada, kwa hebu jaribu kunisaidia nifanye nini?
Hapa umefika kwa Miss Plan. So unanijua vizuri. Yaani unakanyaga, unaachia. Unabana, unaachia, unakanyaga. Yaani hapa matatizo yako kwisha. Ili mradi tu nisikilize kile ninachokwambia. Utaenjoy na utafurahi. Hata hiyo ndoa yenyewe utaiona ya kawaida. Akirudi asubuhi, mchana, jioni, asiporudi utaona tu. I don't care. So shida zako. Ili mradi unapata furaha. Sehemu nyingine
Mimi nilijua nikifika hapa leo ndio nitapata mwafaka wa matatizo yangu, lakini kumbe bado tu matatizo yangu hayawezi kutatuliwa kwa leo.
bado mapema. Unaniona mimi na umri wangu na mambo ya ndoa sio vitu vyangu, kwa sababu sipendi shida, sipendi kelele kelele, sipendi kusumbuliwa. Najijua mwenyewe akili yangu. Ila kuna muda ukifika utaelewa dada yako anaongea nini, dada yako anamaanisha nini. Sijui unanielewa? My dear, mambo mazuri hayataki haraka. Nadhani si unanijua dada yako mimi sina kazi mbovu. Mpaka umetoka huko kunifuata mimi, unajua matatizo yako yanafanya nini? Yanaisha. Haya, sawa.
Sawa, mimi sikupingi. Ngoja niondoke nikuache kwa sababu naona leo una haraka sana.
Wewe Mjapani mweusi. Afu mtoto mwingine pale kutoka hivi, yaani mtu unamtuma hapo tu lakini. Wewe Mjapani!
Nakuja.
Acha ufala bwana wewe. Wewe kitu unatumwa pale tu masaa mawili babu. Oya. Sipendi utani kwenye kazi. Nimekwambia niletee namba 7. Sasa hiyo namba 17 ninafungulia nini hapa?
Umenituma namba 17 blaza kwetu huko.
Sasa hii ni namba 7.
Oya White. Shuka baba, shuka tule baba. Nimekutana na wife wako hapo, kanipa msosi wako nikuletee.
Wewe mwanangu unaanza kula, weka msosi kwenye gari tutakula baadaye.
Nike kwenye gari kivipi mwanangu, mimi nina njaa, sina ratiba ya kula mchana leo, ndio tupone hapa wote.
Ili za mwanangu sasa hivi kazi ya watu mwanangu. Mimi nilijua unakuja kunisaidia tutoe gari mwanangu ili hapa saa hizi unaniambia tena habari za kula.
Acha mambo yako bwana.
Oh.
Shuka tule, mimi nina njaa, mimi nitakula White. White mimi nitakula unajua.
Kula. Wewe kula mwanangu, unalimuacha.
Mimi nakula.
Kula uanze kunipenda mtoto mweupe.
Ya, afu mshamba nikupende nikupende vipi? Mimi nitakula White, shuka bwana. Haya watu tutayakuta tu mwanangu.
Acha ufala wewe.
Shuka basi.
Ah, subiri sana kuja mwanangu.
Ah ah.
Usiniharakishe hivyo. Chakula kimeletwa na mke wangu, mimi ndo nimekutolea hela afu nataka kuniharakisha. Hebu subiri kwanza.
Utajua mwenyewe. Ila mimi nakula, nishakwambia nakula.
Wewe kula afu uone.
Mimi nakula.
Kula ukimaliza kula hicho mimi nakukula wewe.
Utajua mwenyewe na balaa lako.
Za hapa?
Salama za utokako kwema?
Ah, safi tu.
Karibu.
Asante.
Hivi unioni au?
Sasa sikuoni vipi? Si huyu hapo nakuona? Au kuna shida gani nyingine tena?
Mke wangu, nilikuwa na imani mimi kama mumeo nimetoka kazini, nimechoka, na stress, nimefika hapo nipokee vizuri kwa upendo. Mume wangu umekuwa unakula ndo uoge au unaoga ndo ule, lakini imekuwa tofauti kwako. Kwa nini unakuwa hivyo mke wangu?
Hawe baba wewe una gubu. Wewe bafuni upajui, jikoni upajui. Hebu usinichoshe kwanza. Sawa.
Hayo ndio maneno sahihi ya kuniambia mimi, si ndio?
Wewe huna nia ya kuoga wala kula. Kama ungekuwa na nia, bafuni unapajua, jikoni unapajua, utaenda. Hizo sehemu zote unazijua. Usinichoshe bwana.
Rebeka. We Rebeka.
Abe dada.
Marahaba. Shemeji yako yupo?
Ulivyotoka naye akatoka.
Oh. Sawa.
Dada, chakula kiko tayari.
Kula mwenyewe.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Dada. Hey, jamani. Jamani, nimefurahi sana kukuona. Umependeza.
Asante. Wewe ndio umeharibika hivi,
Dada. Jamani. Umeshaanza tena?
hata nywele kusuki, yani uko rafu. Sio mdogo wangu mimi ninayemjua bwana.
Tukaongelee ndani basi kwanza. Karibu.
Sikia. Kama ni kutoka mimi natoka muda si mrefu. Lakini kumbuka kwamba siwezi tu kutoka from nowhere. Na unajua kabisa kwamba mimi hapa naishi na mtu. Siishi na wanyama. Ningekuwa na wanyama ningetoka tu from nowhere. Lakini hata wanyama wenyewe au mifugo ni lazima uhakikishe umeiacha vizuri. Huwezi kutoka tu from nowhere. We relax. Nimekuja na kuja, sawa.
Sawa sawa sawa.
Chiko, endelea kuongea na hiyo simu.
Una maana gani?
Mazungumzo ya kibiashara. Mbona nilivyoingia tu kaikata hiyo simu? Na umeonekana ulikuwa una wasiwasi. Hiyo ni simu ya biashara sawa. Kwa nini ukate? Hivi Chiko, wewe ni mwanaume wa aina gani? Umeshindwa kufanya upuuzi wako huko nje ukamaliza. Umeamua kuja kuongea na malaya zako humu ndani kwangu. Tena chumbani kwangu mimi. Hivi kweli hiyo inakuingia akilini mwako?
Kwa hiyo mimi nisizungumze na watu, nisizungumze simu zangu za kibiashara humu ndani, si ndio? Ina maana nakuwa kama mfungwa sasa. Alafu kwa nini unanifokea? Unatoa wapi wewe jeuri ya kunifokea mimi?
Leo wewe unaweza ukaona mimi sijitambui, lakini mimi natetea haki yangu. Wewe ni mume wangu, napaswa kujua kila kinachoendelea kwako. Ulikuwa unaongea na simu ya biashara, kwa nini ukate baada ya mimi kuingia?
Haki yako kunifokea mimi? Unatoa wapi ujasiri wa kunifokea mimi mwanaume wako?
Kwa hiyo mkeo hatakiwi kujua simu zako za biashara. Wewe unafanya biashara haramu? Wewe unafanya mauaji?
Yaani unakuja tu from nowhere huko huna hata hiyo. Yaani unakosa hata adabu wewe mwanamke. Unashindwa kujua kabisa kwamba huyu mwanaume anaseti mipango kwa ajili ya familia. Lakini mwisho wa siku unakuja unanifokea mimi. Unatoa wapi ujasiri wa kunifokea?
Sikuwa na dhamira mbaya kwako mume wangu, ila nimeuliza kwa sababu ni haki yangu. Nisipokuuliza mimi nitakuuliza nani?
Kwa hiyo mimi sina haki ya kuzungumza na simu kwenye hii nyumba.
Mume wangu, tusifike mbali kote huko. Naomba nisamehe.
Na kusamehe kwa kipi sasa hapo? Yaani unakuja from nowhere unaanza kunifokea mimi, afu unasema nikusamehe. Unajielewa kweli wewe?
Mume wangu, naomba nisamehe. Kila ninalolifanya kwa huyu mwanaume kwake linakuwa baya. Hivi mimi ni mke au ni mpitaji katika nyumba hii? Ee Mwenyezi Mungu, naomba uipiganie ndoa yangu.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Jamani dada, asante sana kwa kunitembelea. Yaani natamani uje tena, sijui utakuja lini.
Nitakuja tu, ila nataka uje nyumbani nikupendezeshe. Ujue mdogo wangu mzuri sana eh? Kwanza wananionaje mimi eh? Yaani hata kusuka hujasuka, uko rafu. Sio mdogo wangu mimi yule ninayemjua bwana.
Mimi namsubiria mume wangu. Si unajua mimi nimeolewa. Mpaka nipate ruksa kutoka kwake.
Bwana we, kwa mume gani? Mume mwenyewe maskini, hana lolote, mchafu mchafu. Angekuwa na hela je? Hebu nitolee takataka zako hapa bwana we.
Ah, shemu wangu wewe. Niambie.
Salama.
Kwema. Mwanamke hapa mkubwa.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ah, yaani mimi nafika na wewe ndio unaondoka jamani, hata hatujaongea hata kidogo.
Nilikuja tu mara moja kuwasalimia, nishamaliza, naondoka.
Mdogo wangu, siku ile nilikuwa na haraka sana, sikupata muda wa kuongea na wewe vizuri. Kwa hiyo leo nimekuita, nataka nikusikilize vizuri.
Dada, kama nilivyokuambia, wewe ni dada kwangu, lakini pia ni rafiki yangu. Maisha ya ndoa yangu yananichanganya sana. Dada, nachanganyikiwa mimi. Mume wangu amekuwa ni kituko, ni kituko, ni balaa, ni balaa. Kutoka kwake ndio hivyo asubuhi, kurudi usiku wa manane. Ndio maana nimekuja kwako ili nipate ushauri. Sasa leo nakusikiliza kwa sababu umeniambia una nafasi.
Hapa umefika, si unaniamini eh? Mimi sipani, yaani mimi kwenye plani hizo ndo nimemaliza kabisa. Okay, mimi nataka nikusaidie, nataka nikutafutie kijana mmoja mzuri, yaani atakaye kumalizia shida zako zote. Yaani ukirudi nyumbani kwako mwepesi, hata huyo mwanaume wako awe amerudi hajarudi, sio shida zako. Yaani kijana mmoja amazing, wewe mwenyewe ukimuona huwezi kumkataa.
Oh, ah, ah, ah. Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu.